Wa kibabe kweli kweli, JKT Tanzania ambao ndio vinara wa ligi daraja la kwanza, yani championship, wanawakaribisha Transit Camp katika moja kati ya viwanja vyenye historia kubwa kabisa na Tanzania, uwanja wa mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT wa zamani Meja Jenerali Michael Isamuhyo, uwanja wa kibabe kabisa, uwanja wenye mvuto wa aina yake, maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam ndiko ambako mechi hii inakwenda kushuhudiwa hapa, na kinachosubiriwa hapa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mwanamichezo popote pale ulipo, nikukaribishe hapa kuja kupata burudani ya Championship Ligi Tanzania Bara kwa mara ya kwanza, rekodi ikiandikwa nchini Tanzania. Waamuzi wa mchezo wa JKT Tanzania katika sehemu ya kushambulia yuko Himid Selemani, yuko Hidim Selemani, lakini pia Edward Songo Junior, nyota ambaye mpaka hivi sasa ana mabao 13, naye pia Chilambo. Picha ya pamoja manahodha pamoja na waamuzi wa mchezo Saidi Pambalelo kutoka Dar es Salaam, atakuwa akisaidiwa kwa karibu kabisa na Philbert Chalula pamoja na Rajab Ali kutoka, Philbert Chalula akiwa anatokea Ruvuma na Rajab Ali akiwa anatokea Morogoro, mwamuzi namba 1 na mwamuzi namba 2, wakati fourth official akiwa ni Innocent Mwalutanile kutoka Dar es Salaam. Hapa sasa ni kusabahiana kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na timu zote mbili tayari zimeshaingia katika pitch kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Dua ya pamoja hiyo kwa kikosi cha Transit Camp. Wakati huo utaona tayari JKT Tanzania wameshasabahiana kwa ajili ya kuzimulika na kuziangaza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hidim Selemani huyo hapo atakuwa akiongoza mashambulizi kwa pamoja na Edward Songo Junior. Live kupitia runinga yako, yuko tayari Samuel Kamundri kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za mchezo wa leo. Mwamuzi wa kati Saidi Pambalelo kutoka Dar es Salaam, anachosubiriwa ni yeye tu kipenga chake kuashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tazama na kuweka mambo yake sawasawa, akiwa anauliza mambo yako vipi? Naam, historia inaandikwa kwa mara ya kwanza katika uwanja wenye historia kubwa, na historia ikiandikwa tena kwa mara nyingine hapa, uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo. Ni Championship League kwa mara ya kwanza katika runinga yako TV3 kwa lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia muonekano angavu. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kushuhudia burudani ya ligi daraja ya kwanza. Haya, imesukumwa mali na Athumani Kasatu, mpira umetoka nje barabara ya Transit Camp. Amos Chilambo, beki wa kulia wa kikosi cha Transit Camp, ndiye ana dhamana ya kucheza mpira. Haya, ameshaucheza juu juu sasa, ondosha Siraji Juma katikati ya uwanja, imepigwa ndefu ile katikati pale, anajaribu kucheza, ameupokonya sasa Maka Edward. Mali anayo mtulivu sana akiwa na mpira, imepigwa upande wa pili sasa, amechukua Anwari Kilemile, nayo mali lakini amekataa sasa. Amos Chilambo amechukua mali. Haya, wanakwenda Hussein Nyamandulu, mpira bado anao, amesogeza mpira kwake Masamu Masume Mashauri, umerudishwa kwake Amos Chilambo. Upande wa kulia umekuwa busy sana kwa upande wa Transit Camp, jaribu kuchekecha mali, anakwenda mali Samuel sasa, bado mpira nao Transit Camp amepiga no look pass na imekaa vizuri kabisa. Athumani Kasatu ameupoteza mpira. Haya, wamechukua sasa JKT Tanzania, wanacheza wenyewe. Hassan Kapalata upande wa pili, mali imefika na inapoa vyema kwake Anwari Kilemile, anapita na mali nahodha Anwari Kilemile anaomba mtu wa kucheza naye, imesogezwa mali ile, madhambi yamefanyika, mwamuzi anasema ni fair challenge. Madhambi naisogeza upande wa pili sasa kwake nahodha Damas Makwaya, amejaribu kupiga mpira mrefu sana ule, unaondoshwa katika hatari na Edson Katanga. Amechukua mali sasa Siraji Juma anajaribu kwenda na mpira ule, atafanya nini? Amempindua mtu sasa, tazama wapi pa kucheza mpira, imepigwa ndani kwa uzuri kabisa, bado anacheza JKT Tanzania, imesogezwa upande wa pili kwake Kilemile, anao mpira Anwar Kilemile, cheza upande wa pili. Haya, katika hatari, weka cross ndani, umeondoshwa mpira katika hatari, katika deep freezer, mali imepozwa na Prosper Pius, amechukua tena, cheza mali bado tena katika control imeshindikana, imesahihishwa, mambo yakiwekwa vizuri. Haya, nachukua sasa JKT Tanzania, Na kwenda katika eneo zuri sasa, weka cross kubwa sana ile, mpira umetoka nje. Alikuwa anajaribu kutafuta, anao mpira, cheza tena, sogeza mali kwake Martin Kigi, ameichonga ndani katika nafasi nzuri, cheza, oh, umempita kidogo sana Edward Songo Junior, nyota ambaye mpaka hivi sasa ana mabao 10 katika akaunti yake ya mabao msimu, mabao 13 kuweka tu kumbukumbu sawa sawa. Msimu uliopita alifunga mabao 15. Haya, imewekwa kwa uzuri sasa, Kapalata anaicheza tena, bado weka upande wa pili, mali imefika vyema kwake Anuari Kilemile, anacheza kwa uzuri na Martin Kigi. Anuari Kilemile, safari na muziki, amesogezewa mpira Anuari Kilemile, lakini muondoshwa katika hatari. Championship League kwa msimu huu 2022 2023 akiwa na mabao 13 akitumikia Kitayosce, wakati akiwa kwa karibu kabisa akifuatiwa na Edward Songo Junior wa JKT Tanzania ambaye ana mabao 11. Hiyo tu ni kuweka kumbukumbu sawa sawa.
Bado eneo la katikati linaonekana kutawaliwa sana na kikosi cha JKT Tanzania. Uwepo wa Hassan Kapalata, Maka Edward Mwakaluka, wachezaji vijana kwelikweli hao wanaoifanya sehemu ya kiungo kikosi cha Tanzania JKT kuwa na ubora kwelikweli.
Anakwenda na mali Najim Benjamin, anakatiza uwanja na anaachwa kama hamna mtu. Songo Junior amepoteza mpira, imepigwa upande wa pili, mali imemfikia kwa uzuri Prosper Pius, anao yeye. Transit Camp anacheza, Prosper Pius ameusogeza kwake Saif Ibrahim, anapita na mali sasa. Saif Ibrahim, Prosper Pius ambiwa aliupokea mpira ukiwa uko nje. Faida ya kurusha mpira nayo sasa Anuari Kilemile, mkongwe sana, rekodi bora sana, akiwa pia amewahi kucheza ligi kuu Tanzania bara.
Cheza ligi kuu Tanzania bara kwenye klabu
Haya, katika hatari amekwenda kucheza mlinda lango na amefanikiwa kuchukua mpira. Ilikuwa ni hatari kweli kweli.
kwani hatari kwelikweli, lakini mlinda mlango Patrick Muntari ameweza kuifanya ngome yao ya ulinzi kuwa bora. Moja kati ya kitu ambacho kinashawishi zaidi kuamini kama JKT Tanzania watapanda ligi, uwepo pia wa mwalimu Malale Hamis Kea, moja kati ya walimu ambao wamesha kuipandisha daraja Alliance, lakini pia kama unaikumbuka Ndanda.
Hassan imepigwa mali tena, jaribu kucheza, imesogezwa kwake Anuari Kilemile, nahodha, na kataa kwa uzuri Saif Ibrahim, lakini namna yake ya kwenda kucheza mpira amefanya madhambi kwake Anuari Kilemile, na mwamuzi ameona maumivu ameyapata Anuari Kilemile nahodha.
Anuari Kilemile ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuongeza nguvu katika kushambulia. Kama unakumbuka kikosi cha Majimaji ya Songea, Ndanda na Kuchele zote amesha kupata nafasi ya kucheza. Malale Hamsini Kea, kocha kikosi cha JKT Tanzania, hii ni mara yake nyingine anafanya naye kazi akiwa katika klabu nyingine. Ndio maana pia ameweza kupata nafasi ya kuwa nahodha wa kikosi hiki. Na nafasi hii msimu ulikuwa inatumika kwa Maicon ambaye sasa hivi anacheza katika kikosi cha Ruvu Shooting.
Najim Benjamin katika mpira wa kutenga, mtaalam ndio yeye, wawili tu katika ukuta, yuko Saif Ibrahim, yuko pia Prosper Piusi. Haya, ameichonga kwa uzuri kabisa, hakuna ambaye amekwenda kuunganisha mpira ule wa Najim Benjamin. Nafasi nzuri ile wameipoteza. Wanatoka sasa, kashuti ile na mguu wa kushoto, lakini imekuwa dhaifu sana, amekwenda kuondosha mpira Edson Katanga.
Enzi za Samuel Kamuntu pale alikuwa hakuachi kipindi ambacho alikuwa ni kijana mdogo, lakini kwa sasa ukimwangalia tu unaweza kuwa unapata picha namna gani ambavyo
Haya sasa, Transit Camp mali imefika kwa uzuri sasa, anajaribu kucheza, sogeza mpira ule, mshindo kucontrol vizuri Hussein. Haya tena katikati ya uwanja, jaribu kucheza, piga pasi ndefu ile, Athumani Kasari ikataliwa katika nafasi nzuri sasa, Samuel, madhambi yamefanyika. Mwamuzi anasema amefanya madhambi mwenyewe Samuel Kamuntu. Wakati huo pia yuko chini Hussein Nyamanduru.
Hussein Nyamanduru na Kamuntu ni aina ya washambuliaji ambao wazuri sana akiwa katika eneo la 18 ya mpinzani. Kama watapata malisho mengi ama pasi nyingi ambazo kwa zinatoa kwa wapinzani, moja kwa moja anaweza akafanya jambo.
Mchezo bado unaendelea, muda nao ukiwa unazidi kusogea, zimesha katika dakika hapa. Haya, mchezo ukiwa umeanza majira ya saa 10 kamili, imepigwa ndefu sana juu juu katika deep freezer, mali imekaa vyema, Songo amekosea control ile, Rejeshwa mpira taratibu, anauondosha Patrick Muntari. Uko juu juu, ameupokea vyema Anuari Kilemile, cheza sasa Hassan Kapalata. Mali imefika kwa Martin Kigi. Ni aghrab sana kuona Hassan Kapalata akipoteza mpira. Martin Kigi tena amesogeza kwake Edward Maka. Kapalata anacheza wenyewe kwa kujiamini kweli kweli, 1-2 zinakubali. Martin Kigi, jaribio lake limekuwa rahisi sana kwake Patrick Muntari.
Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Hassan Kapalata kwenda kwa Kigi, lakini namna ya kushambulia Kigi ya kuweza kumwangalia mlinda mlango yuko wapi. Kama angeweza kumtazama, nafikiri angeweza kupeleka mpira katika engo ambayo sasa ingekuwa ni shangwe kwa upande wa kikosi cha JKT Tanzania.
Wanaingia wakiwa na rekodi nzuri na rekodi bora kabisa JKT Tanzania. Katika michezo mitano iliyopita wako na rekodi bora kabisa. Martin Kigi sasa ameipokea mali na mada mtu ameichonga mpira kwa uzuri kabisa, bado ipo Hidimi Suleiman. Martin Kigi tena upande wa kulia ndio unatumika sana. Anuari Kilemile, Martin Kigi sasa cross imechongwa ndani, imeachwa upande wa pili, control bora kabisa Najim Benjamin anao mpira 1-2. Maka Edward. Haya, katika nafasi nzuri, cheza cross kwenye eneo zuri, cheza kwa kichwa, lakini rahisi sana kwa Patrick Muntari.
Kwa ni rahisi sana kwa Patrick Muntari. Bado eneo la ulinzi Damas Makwa na Rashid Shila ni kama linavuja muda wowote, basi boti inaweza ikazama kwa upande wa kikosi cha Transit Camp. Wanaingia zaidi sana washambuliaji wa kikosi cha JKT Tanzania, lakini bado hajaweza kupata nafasi ya kuweza kumuona mlinda mlango vizuri.
Haya, na kwenda sasa na mali ni JKT Tanzania hao katika eneo zuri, akishaingia katika hatari, lakini amekwenda kutoa mpira. Saif Ibrahim ng'anywa mpira, cheza tena kwa uzuri kabisa Siraji Juma, ndefu mno. Haya, mali imefika, jaribu kuchekecha, atafanya nini? Weka tena kwake Siraji Juma, anachekecha mpira Siraji, jaribio lake limeupeleka mpira nje.
Siraji Juma, moja kati ya wachezaji wazuri kabisa walinzi wa pembeni kwa upande wa kikosi cha JKT Tanzania, pia alikipiga kwenye klabu ya Alliance kipindi cha nyuma, fanya kazi na kocha Malale 50 Care. Benchi ni kama linaongea na nahodha captain wa kikosi hicho Damas Makwaa, naye pia akilalamika mambo ni magumu kwao, wanashambuliwa mara kwa mara.
Haya, katikati ya uwanja mali imefika kwake Masume Mashauri, na usogeza kwa uzuri kabisa Amos Chilambo, cheza kwake Samuel Kamuntu, analiacha lango la mpinzani mbali sana, lakini ndio aina yake ya kucheza. Haya, Thumani Kasato amepoteza mpira, Kapalata sasa amecheza mali. Haya, wanakwenda hao JKT Tanzania kwenye eneo zuri, anampindua mtu vizuri kabisa. Songo Junior katika nafasi nzuri, Kapalata ametaka kucheza mpira lakini amekataa. Damas Makwaya wao,
Moja kati ya walinzi hodari kweli kweli Damas Makwaya, ilikuwa ni pasi elekezi kabisa, na ninavyomjua Hassan Kapalata asingewaacha pale Trans, lakini kwa kutokana na uzoefu ameweza kufanya kazi yake vizuri kabisa Damas Makwaya.
mpishano bora kabisa wake Maka Edward pamoja na Hassan Kapalata kwenye eneo la katikati unawapa unyumbufu hasa kwenye eneo la kushambulia JKT Tanzania. No wonder ndio maana wana mabao mengi. Wachezaji wote ambao wanacheza kwenye eneo la katikati ni wazuri kama box to box, wote wawili. Haya, sogeza mali kwa uzuri kwake Wema Sadoki. Jesha mpira nyuma, Wema Sadoki tena amecheza na Edson Katanga lakini amerejeshiwa tena. Haya, Katanga ameamua kucheza upande wa pili kwake Siraji Juma. Mali imefika vyema na anaanza safari tena kwa mara nyingine. Cheza mpira Benjamin upoteza, umesogezwa kwa uzuri kabisa na ukimbilia tena Edson Katanga, umetoka nje, utarushwa. Amecheza mali ile Kapalata Hassan, amesogeza tu soft touch ile kwake mlinda lango John Mwanda, imefika vyema lakini umerejeshwa tena kwake Edson Katanga. Wanacheza tena JKT Tanzania taratibu, hawana haraka. Weka mpira kwake Siraji Juma, anayo mali, rejesha kwake Edson Katanga. Mali imepigwa ndani, Hassan Kapalata amepoteza mpira sasa katika eneo la hatari, lakini amefanya recovery nzuri na kwenda kwa kasi kweli kweli. Nahodha amefanikiwa kuufikia mpira Anuari Kilemile. Wanatoka tena JKT Tanzania, Anuari Kilemile piga pasi ndani, imefika kwake Hassan Kapalata na ipiga ndefu sana ile juu, mali imetoka nje, wamepoteza nafasi ya kutengeneza shambulizi JKT Tanzania.
Ni kama ni hali sio nzuri sana kwa upande wa kikosi cha Transit.
Nafikiri mwalimu wa kikosi chao inabidi afanye jambo, kwa sababu eneo la katikati mwa uwanja ni kama amekamatwa sana, na ukiangalia idadi ya viungo ambao wanacheza JKT Tanzania ni wachache sana, viungo wawili tu, Maka Edward na Hassan Kapalata, lakini amelichukua dimba ambalo anacheza dhidi ya wachezaji watatu. Moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kabisa uwiano umekuwa ni mkubwa kabisa kwa umiliki wa upande wa kikosi cha JKT.
Hussein Nyamandulu, mali imetoka nje, papatu papatu sasa. Huu ni undava, wote wawili wanaonyeshana ubabe.
Wema Sadoki na Hussein Nyamandulu, moja kati ya mchezaji ambaye ni mtu wa nguvu muda wote kama Didier Drogba, basi ni Hussein Nyamandulu, na hata pia kaka yake ambaye anacheza naye pale Samuel Kamuntu, wote wana sifa hizo. Ni aina ya washambuliaji wa kizamani wale. Watu kazi, watu wa miraba minne wanaitwa.
Sogezewa mali sasa, Wema Sadoki hana muda wa kupoteza, ameipiga juu juu, mrejeshwa tena mpira. Pius alikwenda kuweka clutch ile na imeonekana. Haya, Siraji Juma haraka haraka wameanza JKT Tanzania, safari na muziki hiyo, dakika 4 zikiongezwa kwa baada ya kutamatika 45 za kipindi cha kwanza. Umetupwa mali ile, imefika kwa uzuri. Haya, anajaribu kucheza tena, tupa kubwa pande wa juu, lakini amekataa shambulizi. Rashid Shila chukua mali sasa, Amos Chilambo anampindua mtu vizuri kabisa, cheza na Rashid Shila. Amos tena naondoshwa mpira katika eneo zuri katika deep freezer, mali imechezwa, Pius anauweka tena upande wa pili. Ali Mzee anayo mali, Ali Mzee kwake Pius ameshindwa kucontrol vyema mpira na uchukua sasa Anwari Kilemile, eneo la kulia anatamba tu, imekwenda Pius ameachwa chini, lakini anaambiwa amefanya madhambi. Saif Ibrahim anatamba tu upande wa kulia, Anwari Kilemile.
Umekuwa ni upande ambao umekuwa na washambuliaji hodari kweli kweli. Kigi anacheza upande ule wa kulia, lakini pia Anwari Kilemile naye pia anacheza kama mlinzi na muda wote tunamkuta yupo kwenye nusu ya wapinzani. Inakuwa ni faida kwao.
Hassan Kapalata rejesha mpira kwake Wema Sadoki, anamwambia twendeni juu. Option imekuwa kucheza na Anwari Kilemile. Mekuja sasa Songo Junior, Edward Songo, Songo, jaribio lile limeupeleka mpira nje. Karibu kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili mwanamichezo. Haya, katika nafasi nzuri sasa anakwenda kwenye eneo zuri, cheza mpira lakini amebabatiza mtu akiupoteza Najim Benjamin. Ilikuwa ni eneo zuri sana lile la kutengeneza shambulizi, wakiwa wameanza kwa kasi kweli kweli JKT Tanzania, lakini wamepoteza sasa nafasi ile. Karibu sana Tagato James Tagato yuko hapa, lakini pia Gomaka Francis Boy Boy Mkali yuko hapa. Mabadiliko ya wachezaji watatu kwa Transit Camp, ametoka Samuel Kamuntu, ameingia Idi Mbage kuchukua nafasi yake, lakini pia ameingia Nisile Mwambungu akichukua nafasi ya mtu hiyo, lakini pia Karegea naye pia ameingia kuchukua nafasi ya mtu. Haya, na nje amekwenda Hussein Nyamandulu pia ametoka nje kwa upande wa Transit Camp. Matangazo ya moja kwa moja kupitia TV3 kwa lugha adhimu ya Kiswahili unatupata kwa uzuri kabisa ndani ya kisimbuzi cha Star Times. Ukilipia itakuwa bora zaidi ili kuendelea kupata burudani hii ambayo inaendelea hivi sasa, lakini kama hauna kisimbuzi pia burudani bado unaendelea kuipata kwa uzuri kupitia Star Times On. Mwamuzi yuko chini. Haya, katika nafasi nzuri, cheza. Bao nzuri akifunga Martin Kigi, amewatanguliza JKT Tanzania. Hakuna aliyedhani kama atakuwa katika nafasi kama ile. Amejiweka yeye katika nafasi nzuri, pasi ikitoka kwa uzuri kabisa kutoka kwa Hassan Kapalata. Amekutana na mali kwa uzuri na ameuelekeza mpira umeingia katika nyavu. Napiga picha ya kumbukumbu. Martin Kigi amewatanguliza JKT Tanzania katika dakika za mapema kabisa kipindi cha pili.
Alifanya kazi nyingi za upishi katika kipindi cha kwanza, lakini sasa ameamua mwenyewe Martin Kigi kuweza kumuona mlinda mlango Patrick Muntari na ameweza kufanikisha kuitanguliza mbele kikosi cha JKT Tanzania. Hii ndio maana ya kikosi cha JKT Tanzania kuwa kinara wa Championship League mpaka sasa. Ubora wa washambuliaji wao, uwezo pia kuweza kutumia nafasi zinazopatikana ndio umeweza kupelekea kikosi hiki cha Malale 50 Care kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongoza katika mchezo huu.
Haya, linapigwa boli na linatembea hapa.
Mali imesogezwa kwa uzuri, Songo Junior amefanyiwa madhambi na mwamuzi anasema mpira kutenga, lakini kwa tafsiri ya haraka haraka mwamuzi anasema weka mpira kule, utakuwa wa kutenga, weka katika eneo sahihi. Amefanyiwa madhambi Damas Makwaya, nahodha wa Transit Camp. Wako nyuma sasa Transit Camp, wenyeji JKT Tanzania wametangulia bao 1-0. Wanawinda rekodi ya kurejea kile ambacho alikifanya katika duru la kwanza wakipata ushindi wa mabao 4-0 kwenye uwanja wa Uhuru. Hapa wako katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wao wa kujidai. Na ile upande wa pili na ukimbilia sasa Anwari Kilemile, Idi Mbaga, control sio tabu kwenye mguu wake. Rejesha mpira nyuma kwake Seifu Ibrahim. Pigwa ndani sasa, mali imefika kwake Athumani Kusatu. Nao mpira Kusatu, cheza mpira amekataa mlinda lango John Mwanda. Analalamika kweli kweli akiwa anawaambia mnaachaje nafasi kama hiyo kwa John, kwa Athumani Kusatu.
Asumani Kusatu ameanza kusogea mbele sasa baada ya kuweza kuruhusu bao moja kwa upande wa kikosi cha Transit, wameanza kusogea mashambulizi. Wachezaji ambao wakongwe kama wakiamua kuongeza nguvu kidogo tu wanaweza kupata bao la kusawazisha.
Nafasi ya kupiga mpira wa kona, dhamana nayo Saif Ibrahim upande wa kulia amekwenda kucheza yeye, huyu ni beki wa kushoto na mguu wake wa kushoto atakuwa na nafasi ya kuchonga kona hiyo. Sikiliza, ameiweka Saif Ibrahim kubwa sana katika nafasi nzuri, cheza, ameuondosha nyota ambaye ameingia hivi sasa.
Omari Ramadhani Babatov, mchezaji ambaye alisaidia kipindi cha nyuma kuipandisha kikosi cha KMC, ndio maana hapa nje pia amekuja wachezaji wenzake kumwangalia. Yuko Abdalla Masudi Kabae, lakini pia yuko Shentembo Waziri Junior, ni rafiki yao mkubwa kabisa. Omari Ramadhani, mmoja kati ya washambuliaji ambao wana control nzuri sana. Nafikiri tutapata nafasi ya kuweza kuona kwa upande wake.
Haya, acha tuone anaongezeka yeye kwenye eneo la kushambulia. Benjamin huyo hapo na Jim. Amesogezewa sasa Edward Songo Junior. Mcheza Maka Edward. Eneo la katikati ni kama ameamua kushuka sasa Edward Songo Junior kuja kusaidiana na kina Maka Edward pamoja na Hassan Kapalata. Haya, ameweka Babatov. Amewekwa Anwar Jabil lakini umeondoshwa mpira Anwar Kilemile. Kumradhi. Hassan Kapalata mtulivu sana akiwa na mpira, kiungo wa kazi kweli kweli. Hassan Kapalata ameweka mali, imefika Anwari. Weka tena upande wa juu, umetuliza vyema Anwari, anamwacha mtu vizuri kabisa Kilemile. Amefanyiwa madhambi na mwamuzi ameona mpira wa kutenga, faida wanapata JKT Tanzania.
Pasi nzuri kutoka kwa Hassan Kapalata, imenyanyua vile kama ana kijiko kumtafuta Anwari Kilemile, lakini walinzi wa kikosi cha Transit wamefanya wale wafanya, na kuingia kwa Omar Ramadhani Babatov kunaongeza kuwa na washambuliaji asilia wakati wawili, manake tutakuwa na Edward Songo Junior na Babatov kwenye sehemu ya kushambulia. Vivyo Rashid Shila na Damas Makwaya wanahitajika kujipanga zaidi kuhakikisha nguvu inaongezeka kwenye safu ya kujilinda.
Najim Benjamin, mtaalamu wa mipira ya kutenga, dhamana iko kwake, ni mpira wa kutenga, faida kwa JKT Tanzania. Macho kwenye boli, macho lilipo lango, mahesabu ndiyo ambayo yanafanyika hapa haraka haraka, kichwani kila kitu kina kaunti vizuri kabisa. Haya, 1 2 3, ameicheza kwa uzuri Najim Benjamin. Songo Junior cheza mpira, amembabatiza mtu katika nafasi tena. Oh, Babatov ameikosa chance ile.
Kosa chansi mshambuliaji Omar Babatov, mchezaji mwenye uzoefu sana kwenye michuano ya Championship. Na sasa wana kazi kweli kweli, watakuwa wawili yeye na Edward Songo Junior kwenye safu ya kushambulia. Mtoto wa mjini, mtoto wa Kinondoni huyo.
Mtoto wa Kinondoni ambaye mabadiliko yaliyofanyika ambacho kimefaa. Haya, jaribu kucheza Idi Mbaga, shindwa kucontrol. Haya, amechukua tena, mali ipo kwa uzuri kwake Wema Sadoki. Hassan Kapalata ametolewa mpira nje.
Edward Maka mechongwa kubwa sana ile na Martin Kigi, na ukimbilia mpira ule atafanikiwa kuweka katika control, amefanikiwa. Haya, bado tena cheza mali umetoka nje, watakuwa na dhamana ya kurusha. Mtoto huyo kijana wa Green City, lakini hivi sasa makazi yake ni Dar es Salaam.
Maisha ukiona jina lina mwa mwa, ingawa wapo Tanga kina Mwamnyeto, Mwakinyo, Wadigo hao, lakini majina ya mwa na watu Wanyakyusa kutoka Mbeya huko Tukuyu, Mbarali, Mbozi, Kyela, kina Mwaikimba, Mwaigwisya, Mwansasu, Emmanuel, moja kati ya makameraman operator wa Kongo kweli kweli, Emmanuel Mwansasu.
Madhambi yamefanyika na mwamuzi ameona mpira wa kutenga huo. Kadi ya manjano iko katika mkono wake, ameikamata vyema akimwonyesha mtu kadi ya njano. Mwamuzi anasema sahaya, twendeni. Ameanza Transit Camp wa moto kweli kweli katika hiki kipindi cha pili, mara baada ya kuruhusu bao wamekuwa wa moto mno. Karegea mali anayo, amecheza mpira ule. Haya, nguvu imetumika kweli kweli, babatiza mtu katikati ya uwanja, anauondosha mpira Edison Katanga, bado mali ipo, kimbilia, amefanikiwa kuchukua tena kwa mara nyingine. Mali anayo Cecily Luambano, ameipiga ndefu sana, mlinda lango anaambia iache, lakini amekwenda kucheza tani ile. Amefanyiwa madhambi Baba Tovo Mari, mpira wa kutenga sasa. Maka Edward ameachana na mali, ondosha juu juu akiupiga Edson Katanga, imekupi ndefu sana ile. Patrick Muntari imekuwa rahisi zaidi kwake, hapotezi muda kama ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza. Sasa hivi anatazama zaidi namna ambavyo anaweza kupata chochote kitu. Kwa takriban dakika 3 hivi za kufika 90, kisha kuona namna gani wanaweza kumaliza mchezo. Takriban dakika 3 hivi.
Dakika ni chache lakini ni nyingi katika matumizi kama watapata nafasi Transit Camp. Na ukongwe wanao na wachezaji wengi wenye uzoefu, lakini ngome ya ulinzi imekuwa ni ngumu ya JKT Tanzania kupitisha mashambulizi.
Haya, anacheza Transit Camp, tulivu wa kutosha. Thumani Kasatu cheza mpira umebabatiza, bado tena katika nafasi nzuri, chezo anataka kufanya jaribio lile, lakini namna ambavyo amefanya Baraka Jarome haijawa bora kabisa.
Baraka Jalome, ukimwangalia mlinda mlango John Mwanda alikuwa katika engo ile ile ambayo hata kama angepiga mpira ingekuwa ni ngumu sana kufunga kirahisi. Ibidi atazame upande wake wa pili na kukevu, goli ingeweza kupatikana. Idi Mbaga huyo mpaka sasa hivi ameshindwa kupata nafasi ya wazi kabisa kuweza kumuona mlinda mlango John Mwanda, mchezaji mkongwe kweli kweli.
John Mwanda piga juu, lakini amefanya madhambi. Amosi Chilambo analalamika kweli kweli. Faida amepewa Maulidi Shaban, mpira wanao JKT Tanzania. Siraji Juma ana dhamana ya kucheza mpira huu, uko upande wake. Amos Chilambo upande wa kulia umekuwa kimya sana, upande wa kulia upande wake, lakini upande wa kushoto kwa JKT.